Pourquoi il s'impose carrément de soumettre ces prétentions à un test de nature méthodologique.
Tuone hoja iliyotoa ili mambo yaelezwe bayana, na tunaweza kutoka katika hoja ya tatu, kupinga mada mambo ya kisheria na ambayo Rwanda wameweza kuwasilisha. Ndugu makamu wa rais na majaji, mnakubaliana na mimi kwamba baada ya kutafakari hoja mbalimbali ambazo zimewasilishwa na Rwanda, ni kimsingi kabisa ni katika mfumo ambao unaweza ukaeleza msingi wa swala hili, na ni kwamba wameelezea kwamba yanakosa mashiko kwa sababu hoja zao zinaweza kutiliwa mashaka, na kimsingi walivyokuwa wanaeleza mawazo yao inaonekana kwamba hayana mashiko na mawazo yao yanaweza yakapingwa. Kwa hiyo lengo langu ni kwamba ni kujenga hoja ya kuntu ambayo inaweza nchi lalamikiwa kujibu au ambao wamejitahidi kutuwajibu, na kila muda walipokuwa naulizwa kutetea hoja zao, na kulikuwa kuna upungufu mkubwa sana wa kisheria na wa kihoja. Ninajaribu kueleza hizi hoja namna walivyowasilisha, na bila kusema kwa undani. Mawakili wasomi wenzangu watakaosema hapa, tutakuwa tunaongelea hoja maalum ya kuweza kuwasilisha ili hoja. Kwa hiyo tunaonyesha kwamba kwa sababu kuna mambo mengi yanayoingiliana kwa sisi ambao tumewakilisha hizi hoja pande zote mbili. Kwa hiyo katika swala hili hoja ya pili ni kuna mawazo mbalimbali ambayo tunaweza tukayaondoa kama ilivyowakilishwa na pande ya mtetezi. Kwa hiyo tutaona namna wanavyotumia nguvu zaidi katika kuwasilisha hoja yao. Wana mawazo lakini haendani kabisa na mifumo ya kimataifa, na unaweza ukaongea uongee taratibu kwa sababu spidi yako ni kubwa sana, kwa sababu mkalimani hakusikii vizuri. Na nataka nikwambie kwamba ya pili ni kueleza mawazo ambayo namna wanavyosema kama inavyoelezwa katika mikataba ya kimataifa, na hii kuna namna ambayo inawasilishwa. Mfano, nchi ya Rwanda ilivyowakilisha haina mashiko katika hoja zao. Kwa hiyo hoja hizo wanaongelea kuhusu kamisheni ya haki za binadamu na watu. Sisi tunasema kwamba tunaongelea kwamba masuala yanaongelea. Kwa hivyo tuna sababu 9 ambazo zimetolewa na Rwanda hazina mashiko. Kwa hiyo kuhusiana na mambo ya kuhusu commission ya haki za binadamu na maamuzi ya mahakama yana mazito. Kwa kuangalia kwa kina au kwa kisayansi, tunaweza kuna baadhi ya hoja tukazikubali. Mheshimiwa Makamu wa Rais ambaye ni jaji na majaji mwingine, hoja yangu ya kwanza ni kwamba sehemu ambapo kuna kukutana mambo, kuna hoja za Rwanda ambazo kidogo si za kweli. Rwanda wanasema kwamba wanaeleza jinsi ambavyo wanaharibu sura ya ukubwa hili swala. Kwa hiyo wanaleta vitu ambavyo vinakinzana na hizi hoja, kwa sababu wana lengo la kuongelea kwa juujuu mambo mbalimbali yanayowasilishwa hapo. Kwa hiyo unaweza ukaeleza kwamba kuna baadhi ya hoja za msingi ambazo hazijaelezwa. Kwa hiyo katika mtazamo wa sheria, Kama alivyosema Profesa Kande, ni swala la msingi, lakini sio swala la muundo. Inapotoa maelezo yao ya awali katika ukurasa wa 43, wanaeleza kuhusiana mamlaka yaliyo nje ya mipaka ya kijiografia, na katika mazingira hayo unaona kwamba unapokuwa na mgogoro katika mashariki ya Kongo, mwenzangu ataeleza kesho kwa undani. Kwa kuzingatia ukubalikaji wa hoja hizo, hoja za awali kabisa ambazo Rwanda kwa wanazisema, wanakataa kukubalika kwa shauri hili, ingawa tumemaliza kabisa afuu za ndani ya nchi yetu. Hili swala kimsingi ambalo limeelezwa na Rwanda, wanaongelea kuhusiana na shauri ambalo liko katika mahakama za kimataifa. Kwa hiyo katika mfumo wa sheria ni tofauti. Tunaweza tukatoa mifano ambayo nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo imepata changamoto, ambapo Rwanda mara nyingi imekuwa na sura tofauti, sura kama ya kinyonga ambao wanabadilika badilika huku wakiwa kimya. Kwa hiyo kuna maelezo mbalimbali ambapo Rwanda inachangia mzozo au katika nchi yetu. Kwa hiyo tunapojibu hoja, kimsingi tunasema Rwanda katika hoja hii, Kongo inaweza kuhusiana na mauaji ya kimbale watu wa Mimbo, na hii ni kweli ni tatizo la kisaikolojia na vile vile Kigali wanahusika kwa namna moja au nyingine kama wahalifu katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na hii unaweza ukaona katika ukurasa wa 202 wanajaribu kuhamasisha watu ili kuwahusisha watu wa wataalamu wa Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo hao wataalamu walikuja hapo na wakaleta mzozo. Kwa hiyo Rwanda ilipeleka majeshi yake huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakishirikiana na M23, hususan watu ambao Hutu. Kwa hiyo Hutu ambao wako karibu sana na jeshi la Rwanda FDLR, na kwa hiyo wanaiba watu katika vijiji, wanaharibu vitu, wanachukua vitu. Kwa hiyo ukisema kweli ni waharibifu sana.